Vipi, mbona simu za asubuhi asubuhi nanga?
Kwema lakini.
Kwema, tunashangaa uko hapa mwenyewe, mbona hata ndani hujakaa?
Mimi nikasema tuzungumzie nje.
Ah, shemeji yupo lakini.
Yupo.
Sawa. Vipi, shida nini?
Mimi hapa nikasema nije nizungumze na wewe hapa, maanake unajua jana ulinitumia ile milioni 9 nipeleke saiti kwako.
Mm. Mm. Mm.
Nimepeleka pale, mafundi wameshangilia.
Ah.
Lakini mimi na changamoto, lakini sio changamoto, ni yani kitu fulani vya kiko sawa. Nilikuwa na uniazime 300,000, 300,000 tu.
Ah.
Yani mimi kuna vitu tu hapa kati na viweka sawa, nadhani kwenye zile hela utakazokuwa unanilipa nitazidunduliza dunduliza ili nikulipe deni lako.
Ah.
300,000.
Sasa nanga hapo mimi kwa sasa hivi kiukweli 300,000 bajeti hiyo sina ndugu yangu.
Tumie, sio lazima hapa mfukoni, tumie kwenye namba yangu 07.
Ah, yani kwa sasa hivi yani na
Yani sio sasa hivi, nitumie kwenye namba ile ya Airtel 07.
sasa yani mimi sasa hivi 300,000 ya kukupa wewe sina ndugu yangu, kutokana na mambo ambayo sasa sio yani sio simaanishi sasa hivi, yani kwa hiki kipindi cha hapa karibuni hiyo 300,000 mimi sina.
Ndio maana nimesema sio sasa hivi. Jana umenipa milioni 9 nipeleke site, watu wanunue mchanga, tofali, simenti. Si umenipa milioni 9 mimi?
Sasa nanga
Sijachukua hata 100. Wewe huwezi kwenye akaunti yako ukawa na milioni 9 na sifuri hakuna. Yaani wewe amna una milioni 30. Umetoa 9 ili ujenge kule. Umeona bwana? Ina maana kuna 21 imebaki. Katika hiyo 21 300,000 nipe mimi.
siwezi kukataa hayo unayozungumza, lakini hizi pesa haziwezi kuwa zinakaa zinasubiri kwamba kuna shida ya nanga. Kama ulivyoona nimekupa milioni 9 ni kwa sababu ya mradi wangu wa ujenzi. Hizi pesa zingine pia ina maana ziko kwenye mizunguko mingine, siwezi kuwa nina
Ndio kwenye hiyo mizunguko si unaniweka na mimi mzunguko wako.
sasa kwa sasa hivi siwezi kusaidia. Kwani mara ngapi nimekusaidia?
Wewe una roho mbaya, wewe una roho mbaya. Na mimi hicho nilichogundua, wewe unachukua nyota yangu mimi. Mbona matajiri wenzio wako hivyo bwana? Zanga mbona awe hivyo? Zanga ana moyo safi. Zanga ukiongea naye hata super anajua. Ukiongea naye Zanga kanyoka hivi. Zanga unampigia simu, baba nina shida. Muda huo unakata simu, message inaingia nini muamala. Zanga kanyoka.
Basi mpigie, basi mpigie Zanga akusaidie.
Zanga kanyoka hivi na ndio maana anabarikiwa.
Mpigie Zanga basi akusaidie.
Zanga mtu wa Mungu. Wewe umekaa una ushirikina na wewe unachukua nyota yangu mimi. Mimi nakwambia wewe unachukua nyota yangu mimi. Yaani wewe haiwezekani eti wewe mtu umenigia milioni 9 nipeleke site. Napeleka site milioni 9 eti unaniambia eti kwa sasa hivi una hela. Au una hela vipi? Yaani una hela vipi?
Nanga, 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 nanga,
Hiyo sio, hiyo inakuwa sio ushirikina huo. Na mimi nakwambia kweli, kama nakuja kupata mganga mzuri mimi ananiagua mimi nakuwa kadu la makabila.
nanga, nanga.
Wewe subiri uone.
Tunaanza kusauliana sasa eti. Tunaanza kusauliana kwamba tunafanya kazi gani, mimi nafanya kazi gani, tunashushiana heshima, si ndio?
Mimi nafahamu kazi yako.
Ndio nakuuliza, tunashushiana heshima, si ndio?
Kazi yako nafahamu.
Uliniita ili uje unitukane.
Mkubwa, mimi siku.
Mara ngapi wewe nimekusaidia?
Lakini wewe huwezi ukasema eti yani jana umenipa milioni 9 nipeleke site. Eti unakosa 300,000 ya kuniazima mimi.
Nanga, zile pesa ni zangu, si ndio?
Ndio.
Unanisikia? Zile pesa ni zangu, si ndio? Kwa mimi kukuheshimu, kuweza kukukabidhi wewe na kujua kwamba mimi nina pesa kiasi gani, haimaanishi kwamba kila muda nitakuwa nakusaidia. Sawa? Tunaelewana lakini hebu kuwa na adabu na pesa za watu. Sio kwamba kila mtu ambaye ana pesa anatakiwa akusaidie wewe. Kuna muda pesa zile zina majukumu mengine. Kwa hiyo mpe mtu nafasi, mpe muda, atakufikiria, atakusaidia.
Ndio.
Kama unahisi hao wakina Zanga sio wakina Super wanaweza wakakusaidia, ungewapigia wao simu, sawa? Na muda mwingine nitakuja kuingia kazini kwa watu ambao tunawafahamu. Nadhani unanijua vizuri. Tuheshimiane.
Baadaye.